Michongo TV.
Na kwa sasa serikali inaendelea na ujenzi wa vyuo vya mafunzo ya ufundi stadi katika mikoa mitano na katika wilaya 16 ambavyo viko katika hatua mbalimbali. Lakini pia kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, serikali imetenga kiasi cha shilingi milioni 18 kwa ajili ya makao makuu ya nchi hapa Dodoma kwa ajili ya kujenga chuo cha ufundi hapa Dodoma. Kwa hiyo tunajenga chuo ambacho kitakuwa kama chuo cha ufundi Dar es Salaam au kama chuo cha ufundi Arusha. Makao makuu ya nchi lazima yafananie, lakini hapa ingawa sio mahali pake, lakini pia wafanyakazi wengi wamehamia Dodoma. Tunafahamu bado kuna changamoto ya kuwepo na shule za sekondari za kutosheleza. Kwa hiyo serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 13 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari hapa Dodoma ambayo itachukua wanafunzi kuanzia kidato cha kwanza hadi kidato cha sita. Lakini pia tunajenga vituo vya umahiri vya ufundi vinne katika maeneo ya kipaumbele ambayo ni TEHAMA, usafirishaji, useketaji wa mazao ya ngozi na nishati. Na hii tumepata fedha shilingi milioni 75 dola ambazo ni takribani shilingi za Kitanzania kama bilioni 180. Kwa hiyo pia katika bajeti iliyopita, katika bajeti ambayo tunaendelea kuitekeleza, tumetenga fedha kwa ajili ya kufanya ukarabati wa vyuo vya maendeleo ya wananchi 54, na katika bajeti ya mwaka 2019-20 ambayo nashukuru sana waheshimiwa wabunge waliidhinisha bajeti hiyo, tumetenga fedha kiasi cha shilingi bilioni 40 kwa ajili ya kujenga vyuo vipya vya ufundi stadi 25 katika wilaya 25 hapa nchini. Kwa hiyo haya anayasema tu kwa uchache kuonyesha jinsi gani ambavyo serikali inatoa kipaumbele katika kuhakikisha kwamba tunaendelea kuboresha na kuendeleza sekta ya ufundi hapa nchini. Lakini pia serikali ina lengo la kuhakikisha tunaongeza udahili, kwa sababu kwa sasa vyuo vilivyopo ambavyo ameshavieleza mkurugenzi wa NACTE 540 ambavyo vimesajiliwa vinachukua wanafunzi wachache 158,000 tu. Kwa hiyo lengo letu tunapofanya ukarabati na kujenga vyuo vipya, tunataka kuongeza udahili katika vyuo hivi, lakini pia tunataka kuhakikisha kwamba tunakidhi mahitaji katika viwanda vyetu na katika sekta mbalimbali ambazo zinahitaji watu wanaotoka katika vyuo vya kati. Lakini kubwa zaidi, tunahitaji kuwa na wahitimu ambao wanakuwa na uwezo wa kutenda, na ndio maana tunasema ni mtaala unaozingatia umahiri. Kwa hiyo ili tufanikiwe hivi haya, tunahitaji kuwa na ushirikiano na sekta binafsi ili wanafunzi wetu wanapokuwa wanafanya masomo waweze kupata sehemu ya kwenda kufanya mafunzo, ili kabla ya kuondoka katika vyuo waweze kuwa na ujuzi ambao utaendana na kule mahali ambapo wanaenda kufanya kazi zao. Nimeambiwa kwamba ushirikiano si mzuri sana, lakini mimi niseme kwamba kupitia hii baraza la sekta binafsi ambayo inaongoza ndugu yangu Bei, kwa kweli sasa hivi tunapiga hatua na wapo sekta binafsi pamoja na viwanda ambavyo hata na wao wanaona manufaa ya kushirikisha wanafunzi wetu wanaofanya mafunzo ya ufundi katika viwanda vyao, na sasa hivi mwitikio umekuwa mzuri. Mimi naamini kwamba kupitia maonyesho haya na kazi nzuri ambayo tumekuwa tunafanya mazungumzo na viongozi wa sekta binafsi hapa nchini, milango itaendelea kufunguliwa zaidi ili tuweze kupata manufaa, kwa sababu Tanzania ni moja, wote tunajenga nyumba moja, lazima tushirikiane ili kuhakikisha kwamba tunafanya kazi vizuri ya kuandaa vijana ambao wanaendana na mahitaji ya soko la ajira. Ndugu washiriki, lakini vyuo vyetu vinapaswa kuhakikisha kwamba vinafanya kazi yao kwa weledi, vinatoa mafunzo kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Na mwenyekiti wa baraza ameeleza vizuri changamoto ambazo wameziona katika zoezi ambalo lilifanyika la uhakiki mwaka 2017. Kwa kweli baadhi ya vyuo vilikuwa havistahili kabisa.
Na hata ulikuwa unashangaa kwamba hivi huyu aliyekuwa amewaruhusu watoe mafunzo katika mazingira yale alikuwa anaitakia nini Tanzania yetu? Kwa hiyo tumechukua hatua ikiwa ni pamoja na kuvifungia hivyo vyuo, lakini zoezi la ukaguzi ni zoezi endelevu. Kwa hiyo ningependa kuwasihi sana ndugu zangu ambao wanaendesha elimu ya ufundi na mafunzo kuhakikisha kwamba kila mara wanazingatia sheria, kanuni na taratibu, lakini kila wakati wanahakikisha kwamba wanaendesha elimu kwa kuzingatia viwango vilivyoweka. Serikali iko macho na zoezi la ukaguzi ni endelevu, na yeyote yule ambaye kwa wakati wowote atakutwa anaenda kinyume na misingi ya ithibati ambayo amepewa, serikali haitasita kumnyang'anya hiyo ithibati. Kwa hiyo ni jambo ambalo linakuwa lifurahishi, ni jambo ambalo linakuwa linaleta usumbufu kwa wanafunzi, kwa sababu chuo kinapofungwa wanafunzi wanakuwa wanahangaika. Lakini kama vyuo vitakuwa havitaki kusimamia taratibu, havitaki kuweka misingi ya taaluma inayokubalika, havitaki kuhakikisha kwamba vinakuwa na wanataaluma au walimu wenye weledi, serikali itakuwa haina namna nyingine ya kufanya. Kwa hiyo ndio maana nawasihi, natoa wito kwenu tuhakikishe kwamba sisi tumewapa ithibati kwa sababu tunatambua mchango wenu na tungetamani sana muendelee kuwepo, lakini kuwepo kwenu kutategemea kama na nyie mtaendelea kuishi na kuzingatia vigezo na masharti yaliyopo. Lakini vile vile kwa Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi, ninyi kama wadhibiti ubora ni lazima pia muwe mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba mnavishauri vyuo, mnavitembelea, mnavipa maoni na kuvisimamia ili viwe na utoaji mzuri. Tusiwe na ile tu kwamba tunaenda kwa lengo la kuvifungia, tuwe lakini na utamaduni pia wa kuvilea. Na ndiyo maana katika kila chuo kinatakiwa kiwe na kitengo cha udhibiti ubora. Kwa hiyo naomba sana tuhakikishe kwamba tunazingatia taratibu zetu na tunazingatia kipengele cha 5 cha kanuni za ithibati na utambuzi ambacho kinavitaka vyuo kupewa ithibati ndani ya miezi 6 baada ya kupata usajili. Lakini hapa mtendaji wa NACTE ameeleza, na mimi kwa masikitiko nirudie kusema kwamba vipo vyuo ambavyo vimepewa usajili lakini havijaweza kukamilisha zile taratibu ili viweze kupata ithibati. Inatakiwa kitaratibu ni miezi 6, lakini kuna vingine miaka 2 imepita. Nitoe wito kwenu, hakikisheni mnakamilisha taratibu zinazotakiwa, vinginevyo huo usajili ambao umepewa itabidi mnyang'anywe. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yakifanyika yanakuwa hayapendezi, lakini wakati mwingine vyuo navyo vinakuwa na kujisahau. Kama masharti ni miezi 6, unakaaje miaka 2 hujakamilisha kitu ambacho unatakiwa miezi 6? Kwa hiyo naomba sana tuzingatie, lakini wale ambao wanakuwa wanashindwa kuishi masharti wanayopewa, serikali haitachoka kufunga vyuo vyote ambavyo vinaenda kinyume na taratibu zinazotakiwa. Napenda kusisitiza kuwa elimu ya ufundi inayotolewa ni lazima iwe inayotatua matatizo ya jamii na inayoandaa vijana wetu kuwa mahiri ili waweze kupambana na changamoto za maendeleo katika ulimwengu wa sasa na ulimwengu ujao. Pia elimu hiyo inapaswa kuchangia katika kubadilisha mtazamo wa vijana ili waweze kutengeneza ajira badala ya kuwa watafuta ajira. Nimeona kuna vijana ambao wametengeneza kampuni zao baada ya kumaliza masomo na wanafanya vizuri. Lakini hapa niwaambia kuna wadogo zenu wengine wana changamoto kwenye madarasa, wana upungufu. Wameniambia, waziri, mambo hayo tunaweza tukakuchangia. Kwa hiyo unaona kwamba vijana hawa badala ya kutafuta ajira, lakini wameweza wao kutengeneza ajira na wako vizuri. Mungu awabariki sana na waendelee kufanikiwa katika kazi zao.
Asante kwa kuwa mtazamaji wa video yetu. Usisahau kusubscribe chaneli yako ya Michongo TV, like, comment na share kwa wengine. Michongo TV, hatukuachi kiboya.